Penzi la Mmasai sehemu ya 8. Mimi naitwa Felix Mwenda kutoka hapa Simulizi Mix. Nambari zetu ni 0677 062 012. Mtunzi anaitwa Nasi Shabi. Nambari zake ni 0713 679 482. Simulizi hii inapatikana katika YouTube channel yetu ya Simulizi Mix na usiache kusubscribe. Sehemu ya 7, kama nakumbuka vizuri, tulisha pale ambapo wakati Nasiri anaamka alikutana na jumbe zote mbili kutoka kwa Joyce na kutoka kwa Sasha. Zote zilisema kwamba nakupenda Nasiri. Kilichoendelea, karibu sana katika sehemu hii ya 8. Nasiri alijikuta akiwa katika wakati mgumu sana na kushindwa kuamini kama kweli mabinti wote wawili walikuwa wanampenda. Aliamua kumpigia simu kila mmoja kwa wakati wake. Nasiri akajikuta akiwa anafurahia sana mara baada ya kuiteka mioyo ya mabinti wote wawili. Muda wote ule ambao Nasiri alikuwa anajiuliza maswali ya kuwapigia Sasha pamoja na Joyce, binti Dorini yeye alikuwa anamsikiliza tu, na ndani ya moyo wake alikuwa anaumia sana. Dorini alijishika kifuani upande wa kushoto na mapigo yake ya moyo yalikuwa yanaenda mbio sana. Bado Nasiri alikuwa anaendelea tu kuzungumza na Sasha na kwa wawili wale wakipanga kuonana siku ya kesho yake. I hope you won't let me down, Sasha. Na utafika kwa wakati because I know you know the way I love you. Alisikika Nasir akiwa anazungumza vile maneno yale alisikika Nasir akiwa anazungumza maneno ambayo yalikuwa ni mwiba sana kwa Dorini. Yeah. Sitokuangusha Nasiri because I love you so much and take care yourself. Alizungumza vile Sasha huku akiwa anaangua kicheko mara baada ya kumwambia maneno yale Nasiri. Alikata simu Sasha na Nasiri akajikuta akiwa na furaha isiyokuwa na kifani. Asubuhi na mapema Nasiri aliamka na kama ilivyokuwa kawaida yake alienda kufanya mazoezi ya viungo, na mara tu baada ya kuingia chumbani mwake alikuta simu yake ikiwa inaita, na aliyekuwa anapiga alikuwa si mwingine bali alikuwa ni Joyce. Haraka haraka Nasiri alielekea pale ambapo ilikuwepo simu yake, kisha alibonyeza kitufe cha kupokelea na kuanza kumsikiliza Joyce. Umeamkaje mpenzi? Ilisikika sauti ya Joyce kupitia simu ya Nasiri, na sauti yake ilikuwa inaonyesha wazi kwamba bado alikuwa yuko kitandani. Nashukuru Mungu nimeamka salama, lakini mbona kama bado umelala? Aliuliza vile Nasiri, na Joyce akajibu, ndio mpenzi, mimi bado niko kitandani, but kuna sehemu ningependa unisindikize if you don't mind. Alizungumza vile Joyce. Nasiri alitaka kukataa, lakini mwishoni alikubali. Ndani ya kichwa chake alikuwa anamfikiria sana Sasha, na hapo alianza kuikumbuka ile kauli ya mtaka yote kwa pupa basi ukosa yote. Lakini mwisho wa siku alijipa imani kwamba ataweza kuonana na watu wawili, maana Joyce alikuwa anahitaji kuonana na Nasiri asubuhi hiyo, na huku Sasha mipango ya kuonana naye ilikuwa ni mchana. Nasiri alijiandaa haraka haraka na kutoka nyumbani kwao na kisha akaelekea pale walipopanga kuonana na Joyce. Alifanikiwa kumkuta na walianza kuchukuzana mpaka Sinza hospitali, na pale Nasiri alibaki nje huko Joyce akiwa ameingia ndani. Nasiri aliona huo ndio muda sahihi wa kumtafuta Sasha, lakini alipokumbuka kwamba simu zilikuwa kwenye mkoba wa Joyce ndipo alipozidi kuishiwa nguvu kabisa. Kile alichokuwa kikiwaza Nasiri ndicho kilichokuwa kinamtokea, na ndani ya muda ule Sasha alikuwa anapiga simu na simu ikawa inaita muda mrefu bila kupokelewa. Simu ilipigwa tena na tena na hakukuwa na majibu yoyote aliyokupokelewa wala kutumiwa ujumbe. Mara baada ya ile siku aliyopanga kukutana na Nasiri kufika mapema sana, Sasha alijiandaa, na mara baada ya kujiandaa aliwaandalia chakula wazazi wake na kisha yeye akatoka. Safari yake ilikuwa inaisha Jangwani Sibrizi, ambapo ndipo alipokubaliana kuonana na Nasiri. Aliingia na ndani ya macho yake yote alikuwa yanaangalia kwenye mageti ya kuingilia tu, ili kama Nasiri akifika basi amuone mapema. Muda ulizidi kuyoyoma tu, Nasiri hakuweza kutokea. Lile tabasamu alilokuwa nalo mwanzo Sasha nalo likaanza kupotea taratibu. Macho yake alianza kuzungwa na ukungu wa machozi, na alikuwa anashindwa kabisa kuamini kama kweli Nasiri ameamua kumfanyia vile. Nilijua tu yani wanaume sijui wakoje, Alizungumza vile Sasha kwa uchungu. Kwa muda ule jicho lake lilikuwa linadondoka tu na machozi. Hiyo ilimuumiza mno Sasha, na kila alipokuwa anajaribu kumpigia simu Nasiri, simu ilikuwa inaita bila majibu yoyote yale. Giza nalo lilikuwa limeshaanza kuingia. Ule moyo wa kuendelea kusubiri ulianza kumshinda Sasha. Hakujua kabisa ni kipi kilichomfanya Nasiri asitokee wala kupokea simu yake. Alijikuta akiwa anazidi kujilaumu sana, na mwishoni aliamua kuchukua mkoba wake na kutaka kuondoka. Majira hayo hayo ya usiku, Joel naye alikuwa kwenye msongo mzito sana wa mawazo. Alifika pale Jangwani Sea Breeze na kwenda kupata kinywaji, huku macho yake akiwa anawaangalia wale waliokuwa wanaogelea kwenye swimming pool. Alikuwa anajihisi ni mwenye mikosi na mwenye kuchukiwa mara baada ya kuona Joyce amemkatalia. Mdogo wake Josephine naye hataki kumwongelesha, na kibaya zaidi alikuwa hataki hata kukumbuka alivyokuwa amepotezewa na Sasha muda ule. Muda wa kuogelea kwenye swimming pool ulikuwa umeisha, kwa hivyo watu waliomba wakae mbali kidogo na ile swimming pool. Ukimya ulitawala mara baada ya kuondoka watu, na Joel alibaki pale pale peke yake. Alikuwa amejinamia tu muda ule, na Sasha naye alikuwa anatoka kubadilisha nguo na kukatiza pale kwenye swimming pool. Msongo wa mawazo aliokuwa nao pamoja na kuviweka vizuri vitu vyake ndani ya begi, akajikuta akiwa anadondokea kwenye swimming pool. Msaada, alipiga kelele vile Sasha, na Joel aliposikiliza zile kelele haraka alidumbukia kwenye ile swimming pool na kwenda kumsaidia Sasha. Alipiga makasia Joel na alifanikiwa kutoka na Sasha akiwa yuko salama. Binti huyo alijilaza kifuani mwa Joel ambaye alikuwa amembeba na wakiwa wanatoka wote ndani ya maji. Alipiga kelele Sasha, asante sana Joel, nashukuru sana kwa kuniokoa, maana kwa jinsi nilivyokuwa sijui kuogelea nahisi ningefia humo humo. Sasha alizungumza vile huku akiwa anamwangalia Joel kwa kuibia ibia tu. Joel naye alipokea asante ya Sasha na kisha alitaka kuondoka, lakini Sasha akamuita. Joel, aliita Sasha na Joel akasimama, kisha binti huyo akasimama na kwenda kumfuata Joel mpaka pale alipokuwa amesimama. Alitaka kuongea, lakini kutokana na mwili wake kuingiwa na ubaridi, Sasha alikuwa anatetemeka sana. Pale pale alidondoka chini na kupoteza fahamu. Joel pamoja na wahudumu wa pale Jangwani walimbeba Sasha na kwenda kumpatia huduma ya kwanza, kisha wakampeleka hospitali. Bado Joel aliendelea tu kuwa bega kwa bega na Sasha, na kila alipokuwa anajaribu kuiwasha simu ya Sasha, simu ilikuwa inagoma kuwaka. Ndipo Joel alipoamua kuichomoa laini ya Sasha na kuiweka kwenye simu yake ili kusudi awajulishe watu wake wa karibu wa Sasha kwamba Sasha yuko hospitali. Alifanikiwa kuiweka laini, lakini haikuwa inasoma. Joel alizidi kuchoka na mwishoni akajikuta akiwa anapitiwa na usingizi akiwa pembeni ya kitanda ambacho alikuwa amelalia tu Sasha. Joyce pamoja na Nasiri wao walitoka pale hospitali jioni na kisha wakaenda kupata chakula pamoja, na baadaye Nasiri alimsindikiza Joyce mpaka nyumbani kwao. Nami ukitoka hapa hutoenda sehemu nyingine yote zaidi ya kwenda nyumbani, alizungumza vile Joyce mara baada ya Nasiri kumfikisha mpaka nje ya nyumba yao, na kisha binti huyo akataka kuingia ndani, lakini Nasiri akamuita kabla hajaingia ndani. My love Joyce, aliita vile Nasiri. Joyce akaitika na kisha akamgeukia Nasiri ili amsikilize kile alichokuwa anahitaji kuzungumza. Hivi ndivyo watu wanavyoaga wapenzi wao, aliuliza vile Nasiri. Na muda ule ule Joyce alimkimbilia Nasiri na kumpatia mabusu yasiyokuwa na idadi. Vipi, umeridhika mpenzi wangu au bado? Aliuliza vile Joyce. Na kabla Nasiri hajajibu chochote, binti yule alimbusu Nasiri mdomoni na miili yao ikajikuta ikiwa inaanza kusisimka sana. Kila mmoja alijikuta akiwa anakataa kumwachia mwenzake, lakini mwishoni Nasiri akajitoa na kumwacha Joyce akaingia ndani ya nyumba yao. Mara tu baada ya Nasiri kuachana na Joyce, ndipo kijana huyo alipoamua kuitoa simu yake mfukoni, na huko alikutana na missed calls nyingi sana kutoka kwa Sasha. Aliongeza mlio wa simu yake na kila alipokuwa anajaribu kuipiga namba ya Sasha ilikuwa haipatikani. Alichukua uamuzi wa kwenda mpaka Jangwani Sea Breeze usiku ule, na huko alimtafuta Sasha kila sehemu, lakini alimkosa. Mbele ya macho yake alifanikiwa kuiona saa ya Sasha pale ambapo alikuwa amedondoka, na hii ilimpatia matumaini ya kwamba binti huyu alikuwa maeneo hayo hayo au alikuwepo bado katika maeneo ya karibu na hayo. Alianza kuliita jina la Sasha huku akiwa anazunguka kila sehemu, lakini jitihada zake zikagonga mwamba. Aliumia sana Nasiri.
Na alikuwa anahisi kwamba Sasha ndo ameumia sana mpaka kufikia hatua ya kuzima simu kabisa. Taratibu fahamu zikaanza kumrudia Sasha, na alishtuka sana mara baada ya kuona yuko hospitali na pembeni yake alikuwa amelala Joeli. Alimwamsha Joeli. Joeli alipoamka alifurahia sana kumwona binti yule akiwa yuko salama. Vipi, uko salama Sasha? Aliuliza pale Joeli. Na kabla Sasha hajajibu chochote, Joeli akamkumbatia kwa nguvu na huku mapigo yake ya moyo akiwa anaenda mbio kweli kweli. Hiyo ilimshtua sana Sasha, lakini mwishoni binti huyo naye alijikuta akiwa anakubali kumkumbatia Joeli. Daktari naye aliingia muda ule ule na alifurahia sana mara baada ya kuona wawili wale wakiwa wamekumbatiana, wakapewa ruhusa ya kuondoka. Joeli alibeba kila kilichokuwa cha Sasha na kuondoka naye, na huku bado Sasha akiwa anajiuliza ni kwa nini Joeli ameamua kujitoa vile juu yake. Wakiwa njiani kuelekea Mbezi kwa kina Sasha, Joeli aliamua kuanzisha mazungumzo mara baada ya kimya kirefu. Sasha, Joeli aliita vile huku akiwa anaonyesha kuwa yupo makini sana muda ule. Yes Joeli, aliitika vile Sasha. Joeli akameza funda la mate na kisha akauliza, unajua ni kwa nini nilikukumbatia pale hospitali kana kwamba wewe ni mpenzi wangu? Aliuliza vile Joeli, na Sasha akajibu kwa kusema kwamba hajui ni kwa nini ilikuwa vile. Mimi na wewe tumeanza kukutana kwenye michezo ya shuleni, lakini bado Mungu anaendelea tu kutukutanisha. Lakini yote kwa yote, nilipoona fahamu zako hazitaki kurudi pale hospitali, niliamua kuwasha simu yako, na kwa kweli iliingia kwenye maji na kushindwa kuwaka. Ndipo nilipoamua kuchukua laini yako ambayo hata hiyo pia nilipoiweka kwenye simu yangu ilishindwa kusoma. Alizungumza pale Joeli huko muda ule Sasha akiwa yuko makini tu kumsikiliza. Nilipoona bado laini imegoma, na ule ule alikuja daktari ambaye alikuwa anahitaji kuyajua majina yako. Kwa kuwa nilikuwa najua jina lako nikamtajia, na alipouliza niko na wewe vipi, nikamwambia tu wewe ni mpenzi wangu. Joeli alizungumza vile, na aliposema kwamba yeye ni mpenzi wa Sasha, hiyo ilimshtua sana Sasha ambaye baadaye alichukulia kawaida tu. Ziliendelea story nyingine za hapa na pale mpaka Joeli alipomfikisha Sasha. Ziliendelea story nyingine za hapa na pale mpaka Joeli alipomfikisha Sasha nyumbani kwao. Hakika Sasha alifurahia sana kwa vile ambavyo siku yake ilikuwa imeenda, na hata kama alikuwa amekwazika juu ya Nasri, lakini Joeli alionyesha kumjali na kumpatia thamani ya hali ya juu sana. Mara baada ya kuingia chumbani kwake, Sasha akajikuta akiwa mwenye mawazo juu ya Joeli. Kila alipokuwa anakaa alikuwa anapata kumkumbuka sana Joeli alivyokuwa amejitoa sana kwake kwa kumsaidia na hata kumkumbatia kwa hisia kali sana pale hospitali. Akajikuta akiwa anaachia tabasamu la kuona labda Joeli anaweza kuwa mwanaume sahihi kwenye maisha yake. Akaichukua laini yake na kuiweka kwenye simu yake, na mara baada ya kuiwasha simu ikawaka, ikaanza kuita, na aliyekuwa anapiga muda ule alikuwa ni Joeli. Mambo vipi mrembo? Vipi ulikuwa umelala nini na mimi ndo nimekuamsha? Alizungumza bila Joeli. Sasha alikuwa anatabasamu tu muda ule. Akajitupa kitandani kwake na kuanza kumsikiliza Joeli ambaye alimpatia maneno matamu matamu, na huku alikuwa anajaribu kumwimbia nyimbo nzuri za kizungu. Hakika Sasha alifurahia sana, lakini furaha yake iliingia doa mara baada ya Joeli kuonyesha kutaka kuzungumza kitu, lakini bado alishindwa. Hebu yafumbe macho yako basi Sasha, alafu jaribu kuingia kwenye hisia, alizungumza pale Joeli. Sasha alifunga macho yake huku akiwa mwingi wa tabasamu. Nina imani ya kwamba umeshafumba tayari na nahisi sasa hivi umekumbatia mto, aliuliza pale Joeli, na Sasha akajibu kwamba ndio. Hii sauti ambayo unaisikia hapa masikioni mwako ni sauti ya kijana mmoja ambaye ndani ya moyo wake limeandikwa jina la Sasha tangu siku ya kwanza namuona. Ni kijana anayejikuta anampenda sana Sasha kwa kila itwayo leo, na kijana huyo hata hajui kama naye anapendwa na Sasha ama apendwi. Je, unataka kumjua kijana huyo ni nani? Alizungumza vile Joeli. Sasha alishaingia kwenye hisia, kwa hivyo alijua fika kwamba Joeli alikuwa anampenda. Na kabla hajajibu swali hilo ambalo alikuwa ameuliza, Sasha akamuita Joeli. Joeli alipoitika, Sasha akaamua kumwambia Joeli kwamba hata yeye pia alikuwa ametokea kumpenda sana, na alikuwa anaamini kwamba yeye ndo mwanaume wa pekee atakayeshindwa kuruhusu kuliona jicho la Sasha lilikuwa linadondokwa na machozi.
Mioyo ya wawili wale ikajikuta ikiwa inaanza kupendana sana tangu kuanzia siku ile, na kadri siku zilivyokuwa zinazidi kwenda mbele, ndipo mapenzi kati ya Sasha na Joel yalikuwa yanakuwa, na huko Joyce pamoja na Nasir pia nao walikuwa wanazidi kupendana siku hadi siku. Joel akajikuta akiwa anazidi kufurahia mara baada ya kuona mdogo wake Josephine ameanza kumchangamkia kaka yake, na huko alikuwa anamwachia pesa ndogo ndogo mdogo wake ya kwenda kununua mahitaji. Josephine yeye alikuwa anasoma chuo cha CBE kilichopo Dar es Salaam. Miezi minne ya likizo hatimaye ilikuwa inaelekea mwishoni. Kila mmoja alikuwa anaelekea kununua mahitaji yake na kujiandaa kurudi chuoni. Nasiri alijiandaa kwenda kununua nguo, na huko alikuwa anapanga kumnunulia mpenzi wake Joyce nguo nzuri pia. Alitoka nyumbani kwao asubuhi, na akiwa yuko nje alishangaa sana kumwona Doreen akiwa anatapika. Haraka Nasiri alienda pale alipokuwa Doreen na kutaka kujua ni kitu gani kilichokuwa kinamsumbua. Itakuwa ni malaria hii, alizungumza vile Nasiri, kisha kumwomba Doreen ajiandae na wote waelekee hospitali. Doreen alienda kujiandaa na kisha akiwa sambamba na Nasiri walitoka na kuelekea hospitali. Akiwa njiani, Doreen alikuwa anajihisi kuwa huenda atakuwa ni mjamzito, lakini hilo hakulitilia maanani sana. Nasiri alimwacha Doreen pale hospitali na huku yeye alikuwa anaelekea kwenda kununua nguo kwa ajili ya yeye pamoja na Joyce. Josephine alimshukuru sana kakake kwa kumwongezea pesa ya mahitaji yake. Alijiandaa kutoka na kisha kaenda kumwaga kakake ambaye alikuwa sebuleni anaangalia mpira kwenye TV. Kaka, mimi ndo natoka hivyo, lakini nitampitia na rafiki yangu Mary ili tuongozane wote kunisaidia kuchagua nguo nzuri, aliaga Josephine. Joel alimpatia ruksa mdogo wake huku yeye akiwa anaendelea tu kuangalia mpira. Josephine hakumpitia Mary na moja kwa moja alielekea Sinza kununua nguo zake. Alifika dukani na kuanza kuchagua makoti ya jeans pamoja na mavazi mengine. Alifanikiwa kuliona sweta zuri la manyoya manyoya lililokuwa limeshikwa na muuza nguo. Haraka Josephine alimfuata yule muuza nguo na kwenda kumuuliza kama ile sweta litakuwa limepata mteja. Oh, umechelewa mrembo. Tayari limeshauzwa kwa kijana huyo hapa ambaye ameendelea. Tayari limeshauzwa kwa kijana huyo hapa ambaye anaendelea kuchagua nguo, alizungumza vile muuza nguo, na Josephine alimwangalia yule kijana ili aone kama ataweza kumuingia ama hatoweza. Samahani kaka, nimelipenda sana ile sweta ulionunua. Vipi, unaweza kuniuzia hata kwa kuongeza gharama ulionunulia kidogo? Aliuliza vile Josephine, na yule aliyekuwa amenunua sweta alikuwa ni Nasiri. Hapana mrembo, mbona kuna nguo nyingine ambazo ni nzuri tu kuliko hiyo ambayo nimenunua mimi. Mimi siwezi kukuuzia maana nimekuja kumnunulia mpenzi wangu, na hii rangi ya nguo ndo anaipenda sana. Labda cha kukusaidia na kusaidia kukuchagulia nyingine, alizungumza vile Nasiri, lakini bado Josephine aliendelea tu kumuomba. Muda ule ule pia ulisikika mlio wa risasi huku watu wakiwa wanaamriwa kulala chini. Watu walikubali kulala, lakini Nasiri aligoma. Ndipo mmoja kati ya wale majambazi waliovamia mle dukani alipoamua kumpiga Nasiri kwa kitako cha bunduki yake. Nasiri alidondoka chali na kupoteza fahamu pale pale, na huku lile sweta likimrukia Josephine. Nasiri alidondoka chini. Wale majambazi walianza kuchukua mali ya kila mmoja aliyokuwemo mle ndani, na huku yule ambaye ataleta ubishi walikuwa na muadhibu na kumtishia kwamba watamuua pia. Ilipita nusu saa na muda wote ule mle dukani kulikuwa kimya tu, huku nje ya duka kukionekana kuna magari mawili aina ya Noah. Taratibu fahamu za Nasiri zilianza kurudi, na mara baada ya Nasiri kurudisha fahamu zake alianza kuhisi maumivu kichwani mwake, na aliposhika alihisi kama atakuwa ameshika damu hivi. Alikuwa amepata jeraha. Mbele ya macho yake aliliona lile sweta na kumwona Josephine akiwa amejinamia tu. Mara tu baada ya kupepesa macho yake pembeni, alipata kuwaona majambazi wakiwa wameficha sura zao, na huku muda ule walikuwa wanawatoa baadhi ya watu na kuwaamuru wakimbie. Nasiri, Josephine pamoja na warembo wengine wawili nao walikuwa wako mwishoni. Walipotaka kuruhusiwa kimya kimya, walipiga makelele na iwe kawafanya yule majambazi wawafunge vitambaa machoni mwao na kuondoka zao. Muda ulikuwa unazidi kwenda na mpaka ilipotimu saa 2 za usiku hakukuwa na dalili yoyote ya kurudi kwa Josephine pale nyumbani. Joel pamoja na mama yake walionyesha kuchanganyikiwa sana.
Na kila alipokuwa anajaribu kuipiga simu ya Josephine, simu ilikuwa inaita tu bila kupokelewa. Hii iliwatia wasiwasi na kuwaumiza sana, na muda ule kila mmoja alikuwa amechanganyikiwa. Hakuna aliyekuwa na hamu ya kula ili hali chakula kilikuwa tayari na kilikuwa kimeshawekwa mezani. Joel, mama yake Joel alimuita vile mwanae. Na mama, Joel aliitika vile huku akiwa makini sana kumsikiliza mama yake. Kwani mdogo wako alikuaga kwamba anaenda wapi? Aliuliza vile mama. Aliniambia tu kwamba anaenda nyumbani kwa rafiki yake Mary na kisha atakuwa na safari ya kwenda mjini kununua nguo, alijibu vile Joel, na huku mama yake akiwa hataki kabisa kuamini kwamba duka gani alipokuwa ameenda na asirudi mpaka usiku ule, na ni kwa nini alikuwa apokee simu zao. Tuendelee kumsubiri kwa muda, na kama atarudi basi tuende nyumbani kwa kina Mary, na kama huko tutawakosa pia inabidi tuende kituo cha polisi kutoa taarifa, alizungumza pale Joel kwa kirefu. Na muda ule mama yake alikuwa anatikisa kichwa kuashiria kwamba yale ambayo Joel alikuwa amezungumza yalikuwa sawa sawa. Walimsubiri kwa muda, na mara baada ya kutimu saa 3 kamili Joel pamoja na mama yake waliamua kutoka pale nyumbani kwao, wakaenda moja kwa moja kwa kina Mary kuona kama kweli Josephine alikuwa huko. Mara baada ya kufika nyumbani kwa kina Mary walishangaa sana mara baada ya kumkuta Mary akiwa hana hata dalili ya kutoka sehemu yoyote siku ile. Kiukweli leo Josephine sijamuona kabisa, na nina wiki sasa tujaonana. Na pia leo kutwa nzima nilikuwepo hapa nyumbani, maana nasumbuliwa kidogo na homa, alizungumza vile Mary huku akiwa anabonyeza vitufe vya simu yake, na alipopata namba ya simu ya Josephine aliipiga, lakini simu yake ilikuwa inaita bila kupokelewa. Atakuwa ameenda wapi huyo? Maana sio kawaida yake, alizungumza vile Mary huku watu watatu akionyesha kuwa ndani ya sintofahamu, na walikuwa wanajiuliza swali moja ambalo lilikosa kabisa majibu kwa muda ule. Hawakujua kabisa ni wapi alipokuwepo Josephine, na hawakujua kabisa ni kipi kilichomtokea Josephine. Wote watatu walifanya uamuzi wa mwisho wa kutoka pale nyumbani na kwenda moja kwa moja kituo cha polisi kutoa taarifa ya kutoonekana kwa Josephine. Nasiri, Josephine pamoja na mateka wengine watatu walichukuliwa na kuingizwa kwenye Noah. Macho yao na midomo yao vilikuwa vimezibwa na vitambaa. Gari ilianza mwendo na wote hawakujua kabisa ni wapi alipokuwa anapelekwa. Josephine alikuwa analia sana huku pembeni yake akiwa yuko Nasiri. Alikuwa anaamini kwamba huo ndio ungekuwa ni mwisho wa maisha yao na asingerudi tena nyumbani. Safari ya majambazi wale ilikwamia katikati ya msitu wa Pande, na huko ndipo walipokuwepo na huko ndipo ilipokuwepo ngome yao. Waliwashusha mateka wao na kuwaingiza katika moja kati ya jumba bovu lililokuwepo maeneo hayo. Mara baada ya kina Nasiri kuingia ndani, walifunguliwa vitambaa vyao huku wote wakiwa wanalia tu. Mnataka kutufanyia kitu gani? Na tumewakosea nini jamani? Alizungumza vile Josephine kwa hasira sana, na wale majambazi walichukia. Mmoja wa wale majambazi alimsogelea Josephine na kumpiga kofi lililompasua mpaka mdomo. Josephine alianza kulia huku damu zikiwa zinamtoka tu mdomoni. Nasir alikuwa anaumia sana kwa kuona kitendo kile kinatokea mbele yake. Alitoa kauli za kumlalamikia yule jambazi, lakini wao hawakujali. Na mara baada ya kuona Nasir anazidi kutia ukelele, ndipo yule jambazi alipoamua kumbeba Josephine na kwenda kuingia naye kwenye chumba kingine. Mara baada ya Josephine kuingizwa ndani ya chumba kile na jambazi, haraka haraka yule jambazi alianza kuvua nguo Josephine kwa nguvu. Hiyo ilizidi kumuumiza sana Nasiri, na kelele za Josephine aliyekuwa anaomba msaada ndizo zilizidi kumuumiza zaidi Nasiri. Taratibu Nasiri alinyanyuka na kisha kujongea kule alipokuwepo akina Josephine. Hakuamini kabisa macho yake kwa hali ambayo alikuwa amemkuta nayo Josephine. Kilichoendelea, tukutane katika sehemu ya 9. Mimi naitwa Felix Mwenda na hapa ni Simulizi Mix.